Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na interview ambayo ameifanya huyu hapa, si mwingine bali ni HARMONIZE Konde Boy. Bwana Konde Boy bwana alifanya interview juu jana, by the way, ilikuwa ni siku ya jana, na hii ni kufuatia kwa launch ya kampani yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Bukua Milioni. Umeona eh? Hii ni kampuni yake ya kubeti ambapo ameifungua hivi karibuni na ni jambo zuri sana la kimaendeleo ambalo tumeliona kwa vijana wa Kitanzania ambao wameshaanza kujipata au wameshajipata tayari kama hawa wakina HARMONIZE, wakiendelea kufungua miradi kwa ajili ya kuendelea kujiimarisha kiuchumi, lakini pia vile vile kusaidia baadhi ya vijana mitaani ambao wanajitafuta. So ni kitu kizuri sana. So HARMONIZE bwana amezungumza kuhusiana na kuna swali ambalo ameulizwa wakati anafanya interview pale Clouds, akaulizwa kwamba kuhusiana na utajiri ambao yuko nao. Tunaelewa kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo wasanii bwana huwaga wanapenda sana kuzungumza, au pia vile vile at the same time ni kwamba mashabiki nao wamekuwa wakijitahidi sana kufuatilia kwa karibu kujua kwamba wasanii wao wako vipi kwenye swala zima la kifinancial stability, yani swala la kiuchumi, wasanii wao wako vipi, wako katika engo gani, katika level gani, wanaendeleaje? Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa HARMONIZE ameulizwa, je, utajiri wake uko vipi sasa hivi, kwa sababu katika listi ya wasanii ambao ni matajiri ambao wanajiweza kiuchumi hapa Tanzania, HARMONIZE pia ni mmoja wao. Sasa HARMONIZE ameulizwa kuhusiana na issue ya utajiri wake kwamba uko vipi, ana yeye katika wasanii watatu wenye utajiri mkubwa zaidi hapa Tanzania, yeye akijitazama anajiona kwamba anashika nafasi ya ngapi, kitu ambacho tunaelewa kabisa kwamba wasanii wengine tunaelewa kabisa uwaga wanang'ang'ana kabisa kwamba yeye hapa Tanzania hakuna msanii ambaye anamzidi kwa riski. Hicho ni kitu ambacho alikizungumza DIAMOND, alishazungumza hivyo. DIAMOND alishawahi kuclaim kwamba hata Kenya vile vile. Sorry, DIAMOND alishawahi kuclaim akiwa anafanya interview pale Wasafi, hata Nigeria vile vile kuna baadhi ya wasanii yeye hawamzidi kwa riski, na ni wasanii wakubwa kabisa huko Nigeria. DIAMOND amedai kabisa waziwazi kwamba kuna wasanii Nigeria ambao ni wakubwa hawamzidi kwa riski, yani kifedha. Umeona? Na hata ilivyotokaga Forbes list, ilitokaga list ya Forbes kwa wasanii ambao wana pesa zaidi hapa Afrika, walitoa listi ya wasanii 50 kama sikosei, ya wasanii ambao wana fedha zaidi, ni kwamba DIAMOND Platnumz alitupwa nje ya top 10, kitu ambacho kilimfanya achukie na akaruka live akaelezea hiyo issue kwamba amechukizwa sana na listi hiyo ya Forbes, kusema kwamba yeye yuko nje ya top 10, yani amewekwa mbali. Alikuwa namba 14 kama sikosei. DIAMOND aliwekwa namba 14 katika wasanii wenye fedha zaidi hapa Afrika. Umeona? So kwa upande wa HARMONIZE yeye pia ameulizwa kwamba je, yeye anasemaje kwenye upande wa kifedha, yeye anahisi kwamba katika top 3 yeye anakamata nafasi ya ngapi hapa Bongo. Umeona bwana? So HARMONIZE bwana alijibu hilo swali kisiasa zaidi, kwa sababu yeye mwenyewe hakutaka kuelezea kwamba ana fedha kiasi gani au anakamata nafasi ya ngapi au ana utajiri wa kiasi gani shilingi, ukiangalia kwenye swala la asset pamoja na cash ambazo yuko nazo. Kwa hiyo alichokisema kwamba yeye hela alizokuwa nazo yeye zinamtosha, hawezi akasema kwamba ana hela kiasi gani, au pia vile vile hata swali lenyewe pia alivyoulizwa akasema kwamba yeye hajapenda kitendo tu cha kuulizwa kwamba ana hela kumzidi nani, yani zaidi, yani kwamba kulinganishwa hapo yeye hajapenda swala zima la yeye kulinganishwa kifedha. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho HARMONIZE alichokijibu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba aliulizwa swali hilo HARMONIZE kwa ajili tu kama vile kuinspire vijana wengine wajue kwamba ukijituma unaweza ukawa tajiri, utajiri wa kiasi fulani, ukashika nafasi fulani kwa ya kiuchumi hapa kwa upande wa wasanii hapa Tanzania. Lakini HARMONIZE akaona kwamba hicho sio kitu cha busara sana kukizungumza kwamba yeye ana utajiri wa kiasi gani. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hilo ni swali ambalo aliulizwa pale na mwandishi wa habari na HARMONIZE akalijibu kijanja janja, yani kukwepa kuweka wazi 100% kwamba yeye ana utajiri wa kiasi gani.
Hela nilizo nazo mimi naona zinanitosha za kwangu mimi, siwezi kukaa
What's your net worth?
nikaanza kujilinganisha na mtu. Unajua nakwambia bana, ukitaka ku
Yeah, so ndo hivyo bwana. HARMONIZE amesema kwamba yeye hela alizonazo ni za kwake yeye na zinamtosha, hawezi kujilinganisha na utajiri wa mtu mwingine, na akajazia pia kusema kwamba ukitaka kujipima maendeleo yako shindana na wewe mwenyewe, wala usishindane na mtu mwingine.
yako angalia ulipotoka na ulipo sasa hivi.
Na ulipo sasa hivi.
Yeah, so hivyo ndivyo vitu ambavyo amevizungumza HARMONIZE. Na hapa kuna page hapa wameandika kwamba bwana, tumeona uwekezaji kadhaa wa HARMONIZE kwenye mziki na biashara. Umewahi kutamani kufahamu kuhusiana na thamani ya utajiri wake? Hayo ndiyo yalikuwa majibu yake wakati anafanya interview pale Clouds. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na majibu ya HARMONIZE baada ya kuulizwa kuhusiana na utajiri wake pale Clouds. Kwa mfano kuna huyo hapa anaitwa Shimi amesema kwamba bwana, kila siku mtoto wa mtaani. Kuna mtu hapa anaitwa Benjamin Gola anasema kwamba jitahidi sana kuheshimu neno utajiri. Utajiri sio jambo la kitoto mazee. HARMONIZE na utajiri wapi na wapi? Haya. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Ram King amesema kwamba bwana, sema Hamo toka awe na poshi, amekuwa na muonekano fulani hivi mkali, kuna vitu bwana vinaenda vizuri kwenye maisha yake. Kwa mtu anasema kwamba Konde hamjamsoma ila ana akili sana huyo jamaa. Yeah, of course ni issue ya busara sana. Yaani ukiulizwa kuhusiana na utajiri wako usije ukalopoka kwamba mimi nina mabilioni au ni mtu fulani anizidi kwa hela. Hivyo vitu huwaga vinatengenezaga chuki haraka sana kwa mashabiki. Yaani hiyo ni siri ambayo wasanii wengi nadhani bado hawajajua. Sio wengi, baadhi. Umeona? Kwa sababu kama ni issue ya kujitamba pesa, wakishaanzaga kujitamba wakina AY. AY walikuwa na hela sana, lakini yule jamaa alikuwa anaishi kama alikuwa very normal. Umeona? Kwa hiyo ni wasanii ambao walishaanzaga kushika hela kitambo na mpaka leo hii watu wanawakubali kutokana na kwamba wako very humble. Umeona? Kwa sasa kitendo cha kuanza kujisifia kwamba mimi nina hela kuliko mtu fulani, mimi nina hela sana, mimi kuna mtu anigusi kwa hela, hizo huwaga zinaanzaga kuleta chuki haraka sana kwa mashabiki. Kwa hiyo HARMONIZE naona hicho kitu anakigundua, na ndio maana atakuonyesha hela atafanyaje, lakini huwezi kumsikia akijitamba kwamba mimi na hela sana. Japokuwa juzi alifanya show, juzi of course alifanya show akasema kwamba kuna wasanii hapa watuzidi hela. Amezungumza tu kama masihara, lakini hajawahi kuwa serious kama the way ambavyo wasanii wengine wanavyokuwaga serious wakiwa wanasema kwamba mimi mtu fulani anizidi hela, mimi nina hela sana, yani hajawahi kuwa serious kiasi hicho. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana dogo amejibu swali kisomi sana, anaitwa Alpha, amekuja kucomment hivyo kwa mtu kwamba kuna mtu amesema kwamba hela huna bwana, usingeenda kucheza kamari na kupigania hela na Baba Levo. Kwa mtu anasema kwamba kwani nani katoka polisi? Kuna mtu ameandika hivyo kwa mtu kwamba ila unaonekana kwamba Konde kaacha kufuatana na demu wake. Jamaa amekuwa. Kwa mtu anasema kwamba sasa neno tajiri linamvunjiaje heshima HARMONIZE, na kwa nini mnamuuliza kuhusiana na utajiri wake? Yeah. So hayo ni maoni ya wadau mbalimbali huku mitandaoni kuhusiana na issue ya HARMONIZE alipoulizwa swali kuhusiana na utajiri wake. Kwa mtu kwamba bwana, kuna mtu ambaye amekuja amecomment amesema kwamba kumbe amewekeza na yeye pia amekuwa na tajiri, na yeye pia amekuwa tajiri. Kwa hiyo tunasema asante sana HARMONIZE kwa jibu ulilolitoa. Yeah, hizo ni comment. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.